Ndugu wanahabari, jana tarehe 29 mwezi wa 11 2021, katika moja ya magazeti ya hapa nchini ilitolewa taarifa yenye kichwa cha habari, askari wageuza simu za wizi mradi binafsi. Hata leo tarehe 30 mwezi wa 11 2021, gazeti hilo pia limeandika taarifa nyingine yenye kichwa cha habari, mapya yaibuka, askari kugeuza simu za wizi mradi binafsi. Ndugu wanahabari, jeshi la polisi lingependa kutamka kuwa kuanzia jana hiyo tarehe 29 mwezi wa 11 2021, taarifa hiyo ilianza kufanyiwa uchunguzi wa kina wa kubaini askari hao wachache wanaofanya vitendo hivyo. Tunatoa wito kwa wananchi waliotoa taarifa za kuibiwa simu na kutozwa fedha ili watafutiwe simu zao waende kwa makamanda wa polisi mikoa kwa maana ya RPCs, au wakuu wa upelelezi wa mikoa kwa maana ya RCOs, au wakuu wa upelelezi wa wilaya wa CCIDs, kwani wameshaelekezwa na makao makuu ni hatua gani za kuchukua ili askari waliofanya utovu huo wa nidhamu na uhalifu huo waweze kuchukuliwa hatua stahiki. Vitendo vya kudai watu fedha ni tabia ya mtu binafsi na sio maelekezo ya jeshi la polisi. Jeshi la polisi jukumu lake kubwa ni kulinda maisha ya watu na mali zao. Ndugu wanahabari, pia jeshi la polisi lingependa kuwafahamisha wananchi kuwa ikitokea kuibiwa simu, kipo kitengo cha kushughulikia kesi kama hizo na si kila askari. Askari hao wapo chini ya wakuu wa upelelezi wa wilaya, wakuu wa upelelezi wa mikoa na makamanda wa polisi wa mikoa. Hivyo mwananchi anapopatwa na tatizo kama hilo, aonane na mojawapo wa viongozi hao kwa utatuzi, na maelekezo wameshapewa viongozi hao kuhakikisha kwamba mwananchi anapofika kwao kutoa taarifa kama hiyo, basi anata